Yale mwanzo nitafute, nibaki nawe mama, isije baya tukute, situshapendana.
Hello, hello, what's up? Uko nami Sammy Boy the only one, na uko na mzee CEO wa Kim Sound. So bro, habari yako?
Ni shwari kama
Kama
naitwa kwa majina naitwa KEIHZA GEE. Yes, ndo CEO wa Kimi Sound.
ndo CEO wa studio hii hapa. So tuna mengi sana ya kujiuliza kupitia huyu hapa, nafikiri utaweza kuyasikia ambao ulikuwa unasikia kwa background ya nyuma, so utajua kupitia Kim mwenyewe. So bro, ilikuchukua muda gani mpaka unafungua studio hii?
Na naweza nikasema ni moja kati ya ndoto zangu ambazo nilikuwa na wish siku zote niweze kuwa na kitu kama hiki. So ni plan ya muda mrefu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimeenda kuitimiza hivi karibuni. Yeah, lakini imenichukua muda mrefu sana kwa toka nimeanza career ya music. Nilikuwa natamani siku moja mimi mwenyewe niwe na mtu ambaye ananirekodi kwa muda ninaotaka. Yeah, ni swala muda mrefu sana.
Before kuanza muziki, kuna mambo ambayo alipitia utotoni. Kuna ule ambaye alikuwa na ndoto ya kusema mimi ndo Messi yani. So unajua ile. Vipi wewe ilikuwaje kwako wewe?
Yeah, ni kawaida kwa asilimia kubwa utotoni tumecheza mpira. Mimi pia nimecheza mpira kwa asilimia kubwa sana mpaka ukubwani, na music pia nilianza kama dancer. Nilikuwa dancer then nikaanza kuimba. Takriban toka 2010, 11 ndo nimeanza masuala ya kuimba. Na pia dance nilikuwa nafanya na naimba hivyo. Yeah, yani tuseme utotoni nimeplay vitu vingi sana, nimefanya vitu vingi, nilikuwa mtu wa vitu vingi, nimeigiza pia. Yeah.
Ina maana kwamba ukiachana na kuwa CEO wa kampuni yako, tuchukulie kwa uzito ni kampuni kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho umeweza kukifanya, umeweza kukisubisha kwa muda mrefu. So ilikuchukua muda gani mpaka kukusanya sijui yani si mambo mengi sana. So unajua decoration ya ndani ilikuchukua muda gani before kuwa na studio, yani kufanya ili uwe na studio kwanza unafanya decoration ya ndani, mandhari yako yanakaaje, si ndio hivyo? Ilikuchukua muda gani? Ilikuchukua yani ilikugharimu nini yani? So
Na nafikiri ni naweza nikasema si kawaida, lakini vitu vya kawaida ambavyo nilizingatia, kwa sababu hata ukiangalia mazingira si kwa 100% nimeweza kumaliza, ila kwa asilimia zile ambazo nimeweza kukamilisha ndio maana tumeamua kuanza kazi rasmi. Imenichukua takriban miezi miwili kuandaa tu mazingira ya studio, na pia ilikuwa na ugumu kutokana na mazingira yetu ya Kigoma, soundproof kupata ilikuwa ni ngumu, but tulijitahidi tukapata, tukaweza kuweka. Na swala la vyombo lenyewe limechukua muda takriban miezi 8 au 9 mpaka kuweza kuvikamilisha. So nikisema ni kama bajeti ya mwaka mzima na zaidi ambayo nimetumia kuweza kukamilisha kitu kama hichi.
ndio hapa Kigoma tulikuwa na studio nyingi sana ambazo sasa hivi zimefifia, ambazo kulikuwa kuna wasanii wengi sana wameweza kupita kwenye studio hivyo. Vipi na wewe utaweza kuwa mtetezi wa hizo studio kwa sababu zimeweza kupoa, hazina tena zile hit sound, yani hakuna muziki wote ambao tunapata Kigomani, ladha ya muziki imepotea. Vipi unaweza kusimama kama mkombozi?
Ndio, na kitu au tuseme kauli mbiu ya kwetu sisi tunasema Kimi Sound, lengo ni moja. Lengo letu ni kurudisha muziki wa Kigoma kuwa kama ulivyokuwa zamani, na ni kweli sasa hivi hatuna producers wanaofanya kazi Kigoma kutokana na uhaba wa maproducer. Lakini nafikiri kwa sasa hivi tukiachana na wale wakongwe ambao wamepita, kwa sasa hivi nafikiri itakuwa ni studio pekee ambayo ina producer ambaye ametimiza masharti, yani tuseme vigezo vya kuwa producer, anapiga beat, ana mix, anafanya kila kitu kuliko studio nyingine yoyote. So ni fursa pia wale ambao wanatamani kuwa na kazi nzuri kuja kusogea, tufanye kazi, tushikamane. Maana hata nikisema mimi kwamba tunataka tufanye mapinduzi, mimi mwenyewe sitoweza, lakini wakaja tukaungana, tutafanya kitu kikubwa.
Na vipi una wasanii wako ambao wako official hapa kwenye studio yako hii?
Hapana, mimi sina lebo. Yaani nikimaanisha sina lebo ambayo tayari nimeipresent, japokuwa ipo kwenye malengo ya, kwa sababu hata ukiangalia kwenye nani logo za Kimi Sound kwa chini wameandika pale G Worldwide, hiyo ni lebo ambayo bado nipo, yani nimejisaini mwenyewe under hiyo lebo. So mpaka sasa hivi studio haina lebo, ni studio kama studio na kila mtu anakaribishwa kuja kufanya kazi.
Na nini malengo yako ya studio hii?
Malengo yangu ni kurudisha muziki wa Kigoma kuwa kwenye movement, watu wafanye kazi, watu wavione vipaji vya wana Kigoma na wasanii waendelee kujifeel kama wasanii, kwa sababu unajua swala la kutoboa ni swala la kila mtu anajua njia gani anapitia, lakini kufanya kazi tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja. Ya hicho.
Na vipi kwamba una ule uwiano mzuri na uhusiano mzuri, kwa sababu msanii anapoingia studio anatamani afanye kitu afu then afanye na video yake. Vipi kuna ile communication ya dhidi ya Cameraman au madirector vipi?
Yeah, mimi na baadhi ya cameraman ambao tayari tupo kwenye maongezi, endapo labda mambo yakiwa vizuri unaweza ukashangaa siku nyingine na kuita bwana Kimi Sound tumefungua video production. Yeah, lakini kabla tujawa na video production kuna madirectors ambao tunakaribiana nao, kwa sababu pia hapa tunafanya official na covers. Kwa cover wale madirector wanakuja wananisaidia kushoot. Yeah, hivyo yani, lakini wapo na tupo kwenye maongezi.
Nini maana ya Kimi?
Kimi ni moja kati ya majina yangu ambayo yanamaanisha Kemet. Lakini sitaweza kuzungumzia Kemet maana yake nini, so utajaribu kufanya research. Yes. Yeah.
Wanaambiwa darasani kagugo.
Kwa Google huwezi kuambia kila kitu, si unajua. Yeah.
Si hatari sana. Huyu yani Kimi ndo majina, yani kama kwenye Kim Sound, kwenye Kimi ni moja jina lako ambalo unalitumia.
Yes, ni moja kati ya majina yangu ambayo napenda kuyatumia lakini siyatumii sana.
Na vipi unapendelea kufanya muziki na mmoja wa producer mkubwa hapa Tanzania kama nani yani?
Na mimi kutokana mimi ni msanii, mimi maproducer wote wanaofanya vizuri natamani kufanya nao kazi. Lakini pia katika maproducer ambao mimi ni ndoto zangu, labda niseme ni yule producer ambaye anafanya kazi yangu kwa sasa, kwa sababu ndo ananifanya watu wanisikilize. Lakini nitakapopata nafasi ya kufanya na producer mwingine mkubwa, yeah, nitafurahi kwa sababu ni kitu kizuri. Yeah, lakini mimi producer ambaye ninaye kwa sasa hivi naweza nikasema ndo producer ambaye bado ananifikisha, anafanya watu wanisikilize.
Na vipi nani producer gani ambaye anakuinspire wewe yani kuendelea kukomaa kimuziki?
Nikizungumzia maproducer nitakuwa sina ufundi sana ma producers, but mimi nakubali kila kazi ambayo ina sound vizuri, na tuna producer ambao wana represent labda nchi kimataifa na nini. Mimi na appreciate tu kwa sababu vitu vizuri kama vipo ni vizuri tu, hata ukibisha ukiweka roho mbaya, vitu vizuri ni vizuri tu. So wote wanaofanya vizuri mimi na support, nakubali kitu kizuri.
Au yani wewe unati na mmoja yani unakubali anachofanya yani kwa sababu kuna yani ambao kuna maproducer kabisa official tunajua kabisa huyu akitoa kitu kimo yani. Kuna wale kabisa ambao yani automatically unasema huyu gana yani ananishock sana, kitu chake kinaniingia.
Yeah, mimi kama msanii pia wapo ambao nawazingatia kama hivyo. Nikisema niwataje kwa majina ambao labda wapo nje ya mkoa wetu, tuseme labda wale ambao wapo mjini, naweza nikasema Tron anafanya vizuri, Liza, Moko Genius, wapo wengi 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 zaidi.
Hao ndo wanakuinspire kwenye tasnia ya muziki, maproducer ambao unatamani hata siku moja uweze kukaa nao na ukaweza kuandika muziki, ukaweza kufanya kazi pamoja nao, si ndio hivyo?
Ya uhakika.
Itakuwa ni vizuri sana. Ni moja ndoto yake ya kukutana na Tron. Ese ni moja ya ndoto kubwa sana kwa sababu tunaamini kwamba akiweza kukutana na huyu basi kakutana na wana Kigoma, si ndio hivyo eh? Ina maana kwamba huyu ni moja CEO mkubwa sana hapa Kigoma ambaye na Kim Sound ambao ni studio kubwa sasa hivi Kigoma tuko nao, tunaitegemea kwa muda huu na tunatamani iweze kutufikisha mbali kwa sababu tunaamini kwamba akiweza kuinuka huyu basi wasanii wa Kigoma wataweza kuinuka. So endelea kumfuatilia kupitia mitandao yake ya kijamii. Bro, unapatikana kwa jina gani?
Natumia jina moja tu ambao ni KEIHZA GEE TZ katika mitandao yangu yote ya kijamii, kuanza Facebook, Instagram, TikTok, Thread na Twitter, pote yani.
Okay. Okay, unaweza kunata na sound kidogo, yani kidogo tu yani. Ile unajua ile ni muinspire.
Au yani niimbe kidogo. Okay. Yale mwanzo nitafute nibaki nawe mama, isije baya tukute, situshapendana yale yote siwezi kuongea ni lawama mailo. Tunza upendo wangu nami niutunze wa kwako, kisemo jenge huba nami ndiyo huba lako, hani uzae watoto na mimi. Yeah, kitu kama hiyo.
Okay, moja ya song kale si nimesikia mpaka yani, si unajua kuna ile msisimko fulani hivi amazing, kitu kinaingia yani. So una nyimbo gani ambazo sasa hivi kwenye tuna media hapa Kigoma, kuna Radio Joy, kuna Kikora, kuna Mine FM, kuna ambazo ushaweza kuzitambulisha maeneo hizo?
Yeah, nafikiri takriban redio zote za Kigoma nishazunguka, na si mara moja, ni zaidi ya mara moja, na kawaida kila nikiachia ngoma napeleka redioni. Ya labda kama watu utakuwa hawajakuwa na utaratibu wa kufuatilia redio za Kigoma, lakini mara nyingi sana kuwepo Main FM nishaenda, Kikora pia nishafika, Joy FM mara nyingi sana nishadondoka pale hivyo yani.
Na una lipi la kuongea na wale watu ambao wanakuangalia ili uweze yani uweze kuinspire, uweze kuangalia ndio tuna mtu wetu pale Kigoma?
Na mimi labda cha kuambia wana Kigoma ni kwamba wakaribie studio cha kwanza, na wish sana endapo tutalifanya hili kwa pamoja, kwa sababu Tukiinuka tunainuka ni wote. Kigoma itasikika nchi nzima, itajulikana, kwa sababu pia ukizingatia Kigoma ndo mkoa ambao umetoa wasanii wengi wakubwa hata nchini kwetu hapa. So mimi cha kuambia zaidi ni kwamba tushikamane, tusapotiane kwa moyo mmoja ili tuweze kufikia kile ambacho kila mmoja ndani yake anakitaka. Ya, hicho tu ndo naweza nikawaambia.
Okay. I say shout out sana kwa wana ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Kitivo TV. Ulikuwa nami hapa kwenye kitovu cha kuzalisha wasanii wa Tanzania. Alikotoka Alikiba ni hapa, alikotoka Diamond Platnumz ni hapa, ambaye anaifanya Tanzania kwenda viral. So karibu sana, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kupitia Kitivo. Ulikuwa nami Sam Boy the only one, almaarufu kama Unique. Nyuma ya kamera ni Loz the only one.